Toka Ramadhani imeanza, leo ndio mimi nakwenda kufuturisha, na narudia tena, nafuturisha watu wenye uhitaji. Watu wote walikuwa wanafuturisha humo, watu wote walikuwa wanafuturisha, walikuwa wanafanya show off, wanamdhihaki Allah. Mimi ndo nakwenda kufuturisha watu wenye uhitaji, na wafuata katika maeneo yao watu wenye uhitaji. Inshallah biidhnillahi, leo nawafundisheni namna ya kufuturisha. Leo nawafundisheni namna ya kufuturisha. Mashekhe wanaongea, viongozi wa dini wanaongea, hamwasikii, mnaleta ujuaji. Leo mimi ndio nafuturisha na ninawafundisha namna ya kufuturisha. Leo hakuna aliyewahi kufuturisha, watu wote wanadhihaki, wanafanya mchezo. Leo nakwenda kuchota fadhila za kufuturisha. Leo fadhila ya unachokifanya njoo uchukue. Lakini sijaishia hapa. Wadau wangu wengine, Kansela Salah anatamani kujua changamoto. Huyu ni mkurugenzi na mwekezaji wa Silent Ocean. Anatamani kujua changamoto za hapa. Changamoto za hapa atasaidia kadri ya uwezo wake. Lakini nikapita kwa ndugu yangu, rafiki yangu Ghalib Said Muhammad, akanambia mimi nina soda, peleka soda za watoto na maji. Lakini na yeye akanambia, Mwijaku kuna changamoto gani? Nikaogopa kuchuma dhambi, nikasemea watu, kumbe shida hiyo sio iliyokuwepo. Nikasema nitakwenda pale, atazungumza na wataleta maandishi rasmi. Na mimi nakuamuru hapa, maandishi rasmi GSM Group of Companies, maandishi rasmi Silent Ocean yapeleke. Sasa hivi GSM na GSM Foundation. Kwa hiyo maandishi rasmi, vile vitu vinavyohitajika utaviandika, na ukishindwa mimi nitakuja kuifuata, nitaipeleka, au tutaongozana mimi na wewe. Kwa hiyo nimefanya hivi kwanza kuwakumbusha wengine. Tumekuwa na attendance, watu wanafuturu wanapeana kadi. Hapa nje tunaona watu kibao jirani wamekuja. Mimi nilipokuja jana niliwakuta hawa wa ndani tu, lakini nje majirani wengi wamekuja. Kuna majirani, mwenyekiti akaniambia bwana kuna hawa, kuna hawa, kuna hawa, wameletea wengi. Nikaambia usimzuie mtu, tule tukikiisha tutasema jamani hapa ndio mwisho wa uwezo wangu. Hatukumsimamisha mtu tuseme alete kadi pale. Mwenyekiti, hakuna mtu kaambia alete kadi.
Hapana, hakuna.
Watu tunakosea, tunaofuturisha. Sasa hivi mtu anakwenda kufuturisha sehemu, anawapa watu kadi. Mlangoni anasimama mtu, kama huna kadi usifuturu. Ni makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha hivyo. Kwa hiyo nimeonyesha utofauti, ndugu zangu wengine tuige. Usimfuturishe mtu basi kwa kadi, useme bwana huyu asile, huyu ale, huyu asile, huyu ale, au sijui kuku ya nani, mayai ya nani. Wote wale, hata mtu akila tende amefuturu. Unajua dhana nyingine ya kufuturu watu wanaiweka kwa ukubwa. Hata ukila tende umefuturu. Kwa hiyo madam, mimi nakukabidhi mfano wa hizi nguo kutoka Sandaland, ni kwa sababu ya watoto, ikawe kama ishara ya mfano wa nguo. Wewe utajua namna gani ukaa nazo, size ya kumgawia huyu mgawie huyu, huyu mgawie huyu, huyu mgawie huyu, huyu mgawie hichi. Utajua kwa hapa zipo zimechanganyika, kuna za wanawake, za wanaume. Kwa hiyo baadaye wewe mwenyewe ukikaa utazichangua, bwana huyu namtosha, huyu namtosha. Kabla sijamruhusu mke wangu na lolote? Na lolote. Mwanangu na lolote. Kama una chochote cha kuongea madam, kwa niaba ya
Wa Mburahati tunaoitwa waovyo, umemwona tunaye sasa hivi hapa.
Nimekuja Mburahati. Watu wa hovyo kabisa Mburahati, lakini nimekuja.
Kwa tunabadilika.
Mbadilike.
Na ulichotuahidi kweli tumekiona. Mkono ilikuwa inahamahama kwenye sahani.
Ina mama eh? Umecheza na vitu vya kuchinjwa.
Kwa tunakushukuru sana na shemeji yetu hapa na mtoto wetu kwa kuweza kujumuika na watoto wenzie hawa na watoto wetu. Tunawashukuru sana na karibuni sana. Mungu awabariki, awaongezee hapo mlichokuwa nacho, awaongezee zaidi ya hicho.
Nashukuru sana. Amin, amin. Sasa mlezi mwanangu ana mkono wa Idi kwa watoto wenzie, na ungeweza kuwapa bahasha moja, utamwelekeza watoto wapi bahasha moja moja. Kuna chochote. Jana tuliongea na mmoja wenu hapa, alisema nguo anza kugawa, gawa moja moja kwa mtu mmoja mmoja. Niliongea naye kiongozi, kuna vitu alisema, ulivyovisema bwana nimevitekeleza. Mimi nimetekeleza hichi. Ndio niliongea naye jana, akaniambia bwana mambo fulani, nikasema chakula kitawahi kuisha, mpe na wewe pia chakula. Kuna riski humo amejitoa mwanangu kidogo alichokuwa nacho, tupate hata mkono wa Idi. Huyu bwana yuko form 1 sasa hivi.
Okay.
Yuko form 1 sasa hivi. Alirudi mara moja kiafya, lakini nafikiri alhamdulillah ametengemaa. Basi mashallah, Kesho anarejea shuleni. Kwa hiyo nikasema hapana, kabla hajarejea shuleni basi aje afanye jambo na wenzie, wakae na wenzie waweze kuyajua maisha nje ya kukaa gorofani. Nje ya gorofa kuna maisha mengine yanaendelea kwa ajue. Kwa hiyo huenda hata siku moja naye akakaa chini. Wengine wale kule hapo. Kule kule. Huyu hapo. Njoo, sawa, inatosha. Kwa hivyo mimi nilipenda moyo wa mtoto wangu. Jana mimi nyumbani narudi saa 8 usiku. Asubuhi nataka kuondoka, anambia mami, kanambia umempigia simu umesema tunaenda kufuturu. Unatoa sadaka na mimi nataka nitoe sadaka. Nikamuuliza mama yake ana hela asinivuruge. Mama yake akaniambia bwana ana chochote kwenye akaunti yake anataka kukipunguza. Sikuweka shaka. Kwa sababu gani nilimruhusu? Kuna maisha yanabadilika. Leo mimi niko hai, mama yake yuko hai. Leo analala sehemu kwenye nyumba yao, lakini maisha yanaweza kubadilika. Akatokea mtu tu akasema eneo hili baba yako alijenga ni eneo langu. Mimi nimeshatangulia mbele yake. Akajikuta anatafuta, akakumbuka bwana niliwahi kwenda na baba sehemu fulani. Akaja hapa. Na madam pengine anaweza kawa mzee akamkumbuka bwana huyu kweli. Kwa naye akakaa.